Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtizamaji wa Sheikh Katoto TV, karibu katika kipindi chako cha wema, ambacho kipindi hichi kinakuwepo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa katika saa hizi. Sasa kuweni na mimi mwanzo hadi mwisho, mtangazaji wenu Sheikh Ali Muhammad Salum, na leo naelezea kuwafanyia wema watu ambao wanaofunga swaumu. Ina maana watu hawa wanatakiwa waangaliwe kwa wema na kufanyiwa wema sana kabisa, kwani katika nchi yetu sisi kuna dini nyingi na hatuingiliani katika dini, lakini katika hawa watu wanatakiwa wafanyiwe wema, kwani wanakuwa hawa watu wanafunga kutoka asubuhi mpaka saa 12. Kwa kweli ni kazi kubwa sana wanaoifanya ya saumu. Sasa kwa vile wanatakiwa wafanyiwe wema, kwani wanapofunga wanakumbana na vitu mbalimbali katika shughuli zao za kikazi. Vile vile unakuta mwenzako amefunga, lakini sasa wewe umekaa naye pale, unafungua maji, unakunywa. Sasa jambo kama lile, kwa sababu wewe ni wajibu wako kufanya vile, kwa sababu dini yako inakuruhusu, lakini mfanyie wema huyu mtu angalau kisha kujua kama yeye ana swaumu, basi jifiche kidogo, fanya stara. Itakuwa hapa umemfanyia wema mkubwa sana huyu katika haya masuala. Vile vile mnapokuwa katika sehemu moja mumekaa, basi mtu kama huyu muongeleshe yale maneno mazuri ambayo yeye hayatamtoa katika saumu yake, kwani saumu unapokuwa unaongelea maneno mabaya, saumu yako inatenguka. Sasa mtu kama huyu anatakiwa afanyie wema, na katika hizi jamii ambazo zimemzunguka, ambazo hata kama sio dini moja, kwa sababu sote letu ni moja, lakini katika saumu na yeye huyu anatakiwa afanyiwe wema, kwani anakuwa pale alipo yeye hali wala hanywi mpaka jioni inapofika. Na vile vile unapomuona ana tatizo umsaidie kwa wema sana, kwani amejitolea kufunga swaumu ile na ni wajibu wake kutokana na dini yake, lakini anatakiwa afanyiwe wema. Isiwe hata katika sehemu za kazi mnajua mwenzenu ana swaumu, basi kama kuna uwezekano hasa wa baadhi za kazi zile ngumu, yeye kumfanyia wema asizifanye kwa wakati ule, ili apate saumu yake kwenda vizuri. Huu utakuwa ni wema mkubwa sana na mashirikiano mlioshirikiana. Huu ndio wema ambao unatakiwa afanyiwe huyu mwenye kufunga, kwani mnapomfanyia wema na nyinyi vile vile mnapata fungu lenu, na Mwenyezi Mungu anawalipa kutokana na wema wenu mliomfanyia vile vile. Pindipo mtamkatili huyu, yeye ataendelea na swaumu yake, lakini kwa kweli itakuwa hamkumfanyia wema. Sasa itakuwa sio vizuri, na katika nchi zetu hizi tunaishi kwa ujamaa na wema. Sasa kwa kweli tufanye wema kwa kila hali, na vile vile tufanye wema kuoneana huruma hawa wanaofunga swaumu, ili wamalize saumu yao vizuri, na lile wanalolitaka walipate, ili wapate kulipa vizuri kutokana na saumu yao wanaoifunga, na ushirikiano wenu nyinyi mliofanya kumfanyia wema huyu. Kwa kweli itakuwa ni malipo makubwa sana mtakayopata, na yeye vile vile atalipwa malipo mazuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tujitahidi sana kwa kufanya wema, na vile vile huyu mwenye kufunga saumu anapoona anafanyiwa wema, ule wema aupokee vizuri, asianze kuuchukulia kama ni kawaida tu, kwa sababu sisi tuna imani kama wenzetu wanapoona tunafunga kweli wanatuheshimu na tunaheshimiana. Hasa vile vile na yeye akubali ule wema anaofanyiwa katika yale mazingira, hapo itakuwa tunaenda vizuri na tunafahamiana vizuri, na kila mtu atakuwa anapata heshima yake ya wema. Kwa hilo ndio lengo hasa mahususi la kufikisha katika jamii. Tunatakiwa hawa wafanyiwe wema sana wanaofunga hii saumu, kwani ni wako katika ibada kubwa, na vile vile tuipokee, na vile vile tuwe nao pamoja, kwani tunapokuwa pamoja, watu wanasema umoja ni nguvu. Hasa wema huu unaweza ukatufikisha pazuri sana, japo kuwa kila mtu ana lake pale, lakini wema inatakiwa ufanywe, kwani tusipofanya wema itakuwa sasa tunaanza kuchukiana, kuonana hakuna chochote, kudharauliana. Sasa hilo katika masuala yetu sisi hapa, hilo halifai. Tunatakiwa tuishi kwa wema, kupendana, kusaidiana, Kwa kweli itakuwa umefanya wema mkubwa sana. Na vile vile unapofanya wema, kwani mfanya wema hajuti, huwa analipwa na Mwenyezi Mungu, na hapa hapa duniani anapata mambo mengi mazuri sana huyu mwenye kufanya mambo mema. Sasa kwa kweli nasisitiza mwenye kufunga swaumu afanyiwe wema sana. Ni kama ni mwezi mmoja tu hivi kuanzia sasa hivi hapa, kama na siku kadhaa, basi itafika ni Ramadhani. Kwa kweli tunatakiwa tujihadhari kabisa, ili kwa sababu tukae nao vizuri wenzetu tunaofunga Ramadhani, vile vile tuwafanyie wema mpaka tutakapofika na tutakapomaliza Ramadhani tusherekeane nao pamoja, kwani sisi sote ni ndugu wamoja, kwani vile tunapofanyiana wema ndio inavyotakiwa. Na muda sio mrefu utafika mfungo huu wa Ramadhani, basi na hii taarifa tutakapoipata itakuwa tunaweza kujipanga kabisa, ili ndugu zetu kuwafanyia wema zaidi, ili itakapofika Ramadhani tuwe nao kwa pamoja na wenzetu na tufanyiane wema na tuoneane huruma, kwani itakuwa ni uzuri sana. Na hata tutakapofika sikukuu tushirikiane kwa pamoja, kwani kushereheka kwa pamoja na kufurahi kwa pamoja ni uzuri, na hili ndio linalotakikana kwa kweli. Itakuwa ni wema mkubwa sana kwa kweli. Msisitizo ndio huo, na muyaelewe hayo yote, kwani itafika siku muda si mrefu haya mambo yatafikia na tutayaona. Sasa kwa kweli tujitahidi kufanyiana wema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.